Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani na NADUA Online TV, kokote pale mlipo duniani, nawakaribisheni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, tuweze kujifundisha, tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Alhamdulillah. Kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, leo nawaleteeni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina faida gani? Ina miujiza gani? Allah mwenyewe ndio mjuzi zaidi, lakini kwa yale ambayo tuliopokea kutoka kwa walimu, kwa wanawachuoni, kwa mashehe mbalimbali, tunatakiwa tupeane. Na moja kitu bora duniani ni kurithishana elimu. Sawa, eh? Ukimrithisha mtu mali ataenda ataisha. Ukimrithisha mtu cheo kitaenda kitaisha. Lakini atakayekurithisha elimu basi amekurithisha kitu ambacho kitakaa na wewe dar ila dar, miaka na miaka. Lakini vile vile inaweza ikawa ndo sababu kubwa wewe kufahamika katika mtu wa kheri au kufahamika katika watu waja wema, ni kwanza kurithishana elimu. Kwa inshallah, swala nabii. Ndugu zangu, ziko riwaya nyingi zinaelezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza ubora wa kumswalia yeye, lakini yatosha kwamba kila aliamini kwamba yuko mtume amswalie, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake huyu mtume wanamtaka hawe na rehma. Na nyinyi ambao mlioamini kwamba mnamwamini Mwenyezi Mungu, mnaamini siku hii mnaishi hapa mtaondoka, sallu alayhi wasallim taslima, mswalieni yeye. Sasa mje kupata kusalimika, nyinyi mnaifanya na yeye mnayemswalia. Kwa hiyo ukitaka ibada ambayo uifanye, malaika wanaifanya, Mwenyezi Mungu naye anakutilia mkazo au uzito. Ndio maana wanasema inna Allaha, na Mwenyezi Mungu anaikokoteza sana kumswalia mtume. Lakini faida ya kumswalia mtume, ukimswalia tu wewe mwenyewe unaandikiwa rehma, unafutiwa madhambi, unapandishwa daraja, unafunguliwa mambo yako ya kimaisha, unafanyiwa mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si jambo dogo. Ndio maana imekuja katika hadithi na au imekuja katika riwaya mbalimbali kwamba mwenye uwezo wa kuadhimia katika maisha yake, asubuhi anamswalia mtume mara 10 na jioni kama jana anamswalia mtume mara 10, Allah atamrahisishia maisha yake. So sawa, atafanya wepesi mambo yake. Lakini ukitaka ufanye ibada ambayo malaika wanaifanya, waja wema wanaifanya, na mtume mwenyewe akufanyie na wewe, man swala indahu mu'min maratan wahid, mtume mwenyewe anakuambia ataka niswalia muumini, yani mtu akakaa tu akawa anaswalia mtume, anamswalia mtume mara moja, na yeye anakusalia mara 10. Faida inakuwa wapi? Wewe utakiwe rehma na mtume mara 10. Sasa jiulize, ukamswalia mara 3000, mara 2000, faida itakuwaje? Kwa ndugu zangu, hiyo sasa mimi nimekuja kwamba tuifanyaje kwa ajili ya kutuondoshea mitihani. Tuna vifungo leo, kazi zimekuwa mtihani, tuna mashida, tuna manjaa, hatuthaminiki kwenye jamii, tunapanga hivi linaondoka, tunafanya hivi linapotea. Sasa nakupeni kazi moja au nakupeni siri hii ya kumswalia mtume. Ndugu zangu, Ubay bin Ka'b yeye siku moja aliwahi kumuuliza mtume kwamba tunaona tukuswalie, tukuswalie vipi? Tukuswalie theluthi yangu yote ya siku nikuswalie? Anambia hapana, ila ukizidisha ni kheri kwako. Nikuswalie nusu yote ya siku yangu? Akamwambia hapana, ukizidisha ni kheri yako wewe mwenyewe, kwa sababu unalolifanya linakuwa ni kubwa. Wanawachuoni shehe wakapata ibra moja, na hii ni tajriba ya mashehe na wanawachuoni ya kwamba tumswalieni mtume mara 1440.
Tumswalie Mtume mara 1440, 1440. Kwa nini imekuja namba hii? Jitahidi kwa siku wewe umemswalia Mtume asubuhi na jioni, Mungu anakupa nini? Anakupa rehema, upesi wa maisha, anakufutia dhambi zako, anakupandisha daraja, anakufanya mambo mengine mengi ambayo wewe huyajui, kwa baraka tu na utukufu wa kumswalia Mtume. Sasa huyu atakayemswalia Mtume mara 1440 anapata nini? Sasa naomba uchukue kalkuleta yako, andika hivi. Siku moja ina masaa 24, au andika kwenye pembeni. Siku moja ina masaa 24. Je, lisali moja lina dakika ngapi? Utaona ni 60, situna dakaiki. Kama lisali moja ina dakika 60, hebu jaribu kuchukua 60 ile izidishe kwa 24, how much you get? Majibu yako utakayopata ni 1440. Kwa hiyo atakayemswalia Mtume mara 1440, huyu mtu anaandikiwa kwamba siku yake yote hajakula, hajanyanyuka, hajapatapo kusema kitu lolote, hajaenda sijui wapi. Ibada yake ilikuwa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia faida ikoje kwa wewe, utaka kutwa mzima unamswalia Mtume usiku na mchana, hujalala hujasinzia. Kwa hiyo hayo ndo mambo anatakiwa wajue. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ili iwe dua, ili iwe majibu mujarabu, swali rakaa zako mbili, kaa chini, sema astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100 100, swalie Mtume tena mara 100, kisha weka nia yako, muombe Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, nimeachwa, ya Rabbi, mimi na mtihani, mitihani na unaitoa wewe, kwa baraka ya swala za Mtume, kwa baraka ya swala ya nabii wako, ulijalia utajo wako anapotajwa wewe na anataja na yeye, naomba unifungulie kadha kadha kadha. Sawa, sikia shahada la ilaha illallah, shahadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa zikri ya Allah inaingia pamoja na Mtume. Kwa hiyo nuizo unataka, kisha ipige kwanza surati Yasini kwa idadi unayoweza, ukisoma moja, ukisoma tatu, ukasoma saba, wewe mwenyewe sawa, kisha tusalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Lakini ni swala yoyote wewe sema tu Allahumma salli ala Muhammad au Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli, ifike 1000 tu 440. Nuiza tena unayokusudia yote unayotaka, kisha tamatisha dua yako kumswalia tena Mtume. Insha Allah hajawahi kunyimwa mtu majibu kwa aliyoomba. Hajawahi kunyimwa mtu majibu kwa aliyoomba kupitia swala za Mtume. Maisha yako leo yana dhiki, maisha yako leo yana tabu, hujui unakula nini, hali ya kimaisha, upate kazi, umesoma, unataka ufungue biashara zako zipande, upate cheo kidunia na akhera. Hii swalati nabii sallallahu alaihi wasallam. Yako mambo mengi insha Allah. Mimi Mwalimu Ibuka, na usikose vitabu vyangu popote ulipo pale duniani. Lakini kama una swali, ushauri, una mitihani, insha Allah tunaweza tukawasiliana kwa ajili ya kupeana tu funguo kama hizi nzuri nzuri. Insha Allah kwa wale ambao watakayetumia majibu wenyewe Mwenyezi Mungu atawajalia. Niwaambie usikose hivi vitabu, utapata faida nyingi. Lakini ndugu zangu wale wenye migodi, nimewaandalia kitabu chao kinaitwa Maajabu ya Madini, Uchawi wa Madini na Maajabu ya Mgodini. Lakini na sisi ambao tunapenda kusoma Al-Badr, kitabu chetu kipo kinaitwa Funga Al-Badr na vitabu vingine mbalimbali, tarasimu. Na sasa hivi tupo kuna kitabu Mijarabatul Maqbul, ni kitabu kizuri kikubwa kenye mambo mengi sana, kenye tarasimu nzito nzuri na mambo mengine vipo kwenye vitabu vyangu insha Allah. Nawatakieni masomo mema, lakini swali, ushauri usikose kuwasiliana na mimi. Mimi ni Mwalimu Ibuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.